Huyu mwamba anaitwa Jibade na leo ameitwa kwenye hiyo hospitali ambayo mke wake alijifungua miaka 8 huko nyuma. Kiongozi wa hiyo hospitali anampatia taarifa kushangaza sana Jibade kwa mtoto ambaye aliondoka naye siku ile sio mtoto wake bali alibadilishiwa. Ajibade akashangaa sana. Kiongozi huyu akamwambia Jibade, nesi ambaye alikuwa zamu siku hiyo amefariki na kabla hajafariki ameusema ukweli wote. Kwa hiyo siku alikuwa amelewa na akabadilisha watoto bila kujua, lakini kesho yake akaujua ukweli wote. Ila ndo hivyo, mke wa Jibade alikuwa tayari ameshafariki na Jibade na yeye alikuwa ashaondoka. Pia huyo mama mwingine na yeye alikuwa tayari ameshaondoka. Hivyo nesi huyo akashindwa kabisa kufanya mabadiliko, na hapo akaamua kukaa kimya, kwani alijua endapo akitoa hii taarifa kwenye uongozi wa hiyo hospitali basi atafukuzwa kazi. Hivyo akapiga buyu. Ajibade yeye anashangaa tu. Mwamba anasema haiwezekani, mtoto ambaye amemlea kwa miaka 8 sio mtoto wake. Hapa mwamba anamuuliza huyo kiongozi, inakuwaje hakuna mtu yeyote ambaye aligundua hili kwenye timu yote ya manesi? Kiongozi hapa yeye anaomba msamaha tu, ila Ajibade yeye amevurugwa kinoma na mwamba ana hasira vibaya mno. Hapa akamuuliza huyo kiongozi, huyo mtoto mwingine uko wapi? Mama huyu akampatia Ajibade faili la mwanamke ambaye aliondoka na mtoto wa Ajibade. Kwenye hili faili kuna namba za simu na sehemu ambayo alikuwa anaishi, ila mama huyu anasema amejaribu kumtafuta lakini hajafanikiwa kumpata, hivyo na wao hawajui lolote kumhusu huyo mwanamke. Ajibade akamwambia huyo kiongozi hii taarifa asimwambie mtu yeyote mpaka atakapolisolve hili. Kisha baada ya kusema haya, Ajibade yeye akasepa zake. Mwamba ana plani yake kichwani ambayo anaenda kuifanya na hiyo itakushangaza kinoma. Siku nyingine tena Ajibade anaonekana yupo kazini na hapa meneja wake anamletea chakula. Ajibade akamshukuru. Jina la huyu bidada anaitwa Maureen. Maureen akamuuliza Ajibade kama mpelelezi wao tayari ameshafanikiwa kumpata mwanamke ambaye aliondoka na mtoto wa Ajibade. Ajibade akasema tayari ameshampata, yuko hapa Lagos na jina lake anaitwa Amaka. Maureen akamuuliza Ajibade kama atapenda aongozane naye ili wakamwone kwa pamoja. Ajibade akasema yeye ataenda peke yake kesho. Maureen akamwelewa mwamba. Bidada alitamani sana aende na Jibade, ila ndo hivyo mjomba amechomoa. Siku iliyofuatia tunamuona Amaka akiwa kwenye mgahawa wake. Bidada anapatana sana na wateja wake. Mwamba anapiga madiko huku akanakula na story. Na baadaye kabisa Ajibade anakuja hapa. Mwamba akamuuliza bidada kama yeye ndo Amaka. Amaka akasema ndio yeye. Ajibade akadanganya kwa mwamba alikuwa chakula na kuna mtu ambaye amemwelekeza hapa. Amaka akafurahia sana, ila bidada akasema chakula kimeisha. Chakula pekee ambacho kimebakia ni cha kwake na mtoto wake na hawezi kabisa kumuzia Ajibade. Ajibade akamwelewa Amaka. Mwamba akasema anaenda kula sehemu nyingine, na mjomba akataka kusepa. Amaka akamwita na kumuuliza kama amfungie au atakula hapa hapa. Ajibade akasema atakula hapa hapa. Amaka akashangaa sana, kwani mjomba anaonekana ni mshua, ila leo anakula uswahilini. Na hata hapa Amaka akamuuliza Ajibade kama ile gari ambayo ameipaki pale ni ya kwake. Ajibade akasema ni ya kwake. Amaka yeye anashangaa kwani mwamba amekubali kuja kula huko Semtema, mavumbini kabisa mwa mkoa wa Iringa. Lakini ndo hivyo, bidada akamwandalia chakula mwamba na mjomba akukana msosi vilivyo. Na muda kulipo alipofika, Ajibade akamuuliza Amaka ni shingapi, ingekuwa bina wewe tungeulizia kabla tujala ili tusioshe vyombo. Ila mjomba kwa vile ni mshua, yeye anaulizia baada ya kupiga msosi. Amaka akamwambia Ajibade ni 1000 tu. Ajibade akashangaa sana, kisha mjomba akatoa laki na kumpatia Amaka. Amaka akashangaa sana na tabidada akataka kuzirudisha hizi hela, ila Ajibade akamkatalia, akamwambia hizi zitamsaidia kwenye biashara yake. Amaka akamshukuru sana Ajibade. Ajibade yeye akaondoka zake. Baada ya show, mjomba alikuja huku kufanya investigation na sasa ameshapata taarifa za kutosha. Okay, sawa. Baadaye Amaka anaonekana ndio anarudi nyumbani. Hapa anapokelewa na mtoto wake. Jina la mtoto wa Amaka anaitwa Chioma. Mama na mtoto wao wanapiga story bila kujua kwa Ajibade anawachora kwa mbali. Ajibade akiwa hapa, mwamba akapiga simu na Maureen. Maureen anamuuliza Ajibade kama tayari ameshamwambia ukweli wote Amaka. Ajibade anasema ameshindwa kabisa kumwambia ukweli wote, ngoja kwanza ampatie muda na hata awe karibu naye, ili akimpatia hii taarifa isimuumize sana. Maureen akamwelewa Ajibade. Hapa Ajibade akamuuliza Maureen kama mtoto wake ameacha kwake. Maureen akasema yupo kwake. Ajibade akamwelewa na akamwambia anampitia ili aende naye nyumbani. Maureen akakubali, na baada ya muda Ajibade na mtoto wake wanaonekana ndio wanarudi nyumbani. Jina la mtoto wa Ajibade anaitwa Desua. Mfanyakazi wao anapokea. Ajibade akamuuliza mfanyakazi wao kama chakula kipo tayari. Mfanyakazi akasema chakula kipo tayari. Hapa anamuuliza Ajibade amwandalie mezani au la. Ajibade akamwambia akamwandalia chumbani kwake. Adesua akamwambia baba yake kwa leo alimwahidi atakula naye mezani. Ajibade akasema kesho atakula pamoja mezani, leo amechoka sana. Desua akamandi kinoma, kwani baba yake hamzingatii kabisa, anampatia hadi na azitekelezi. Upande mwingine huko Amaka, Chioma na Debi wanaonekana wanakula kwa pamoja huko kana furaha kinoma. Muda huu huu simu ya Debi inaita. Debi yeye hakuipokea. Bidada akakata simu. Chioma na akasema ameshashiba, hivyo anaenda kumalizia mwiki yake. Amaka akamwelewa na bwana mdogo akaondoka. Hapa Amaka akamuuliza Debi ni kwa nini apokee simu za mdogo wake. Debi anasema mdogo wake ana marafiki wengi sana hapa Lagos, hivyo atapata pa kuishi. Amaka akamwambia Debi yeye anataka kuondoka ili akapange chumba na aishi na mtoto wake, kwani wanambana sana Debi ambaye amewafadhili. Debi akamkatalia Amaka kuondoka hapa. Debi yeye anampenda sana rafiki yake na ndio maana anamkataza kuondoka, kwa maana anaufahamu kabisa uchumi wa Amaka jinsi ulivyo dorora. Siku iliyofuatia tena Ajibade anaonekana yuko mgawani kwa Amaka anapata madiko. Mjomba anasifia chakula na huduma ambazo anapatiwa hapa, na hata mjomba akamwambia Amaka anafurahisha sana na Amaka anavyohudumia wateja wake, wanavyoishi ni kama ndugu kabisa. Amaka anasema hata kama hapati faida kubwa anafurahia sana anapona wamba wanakula huku akiwa na furaha. Ajibade akamuuliza Amaka vipi akipata kazi kwenye restaurant kubwa tena kifahari sana, na huko akalipa mshahara wa kutosha, pia akapatiwa apartment kama atakubali kwenda huko. Amaka akasema akipata dili kama hilo ataenda tu ili mtoto wake akaenjoy. Ajibade akamuuliza Amaka mtoto wake ana miaka mingapi? Amaka akasema ana miaka 8. Ajibade akasema mtoto wake ana miaka 8 pia. Hapa mwamba akamwambia Amaka akae hapa ili wazungumze vizuri. Amaka akakubali na bidada akakaa. Ajibade akampatia Amaka business card yake na akamwambia amtext au ampigie ili awe na namba yake in case akipata mchongo wote kwenye restaurant au hoteli basi ampatie. Amaka akakubali. Bidada akamuuliza Ajibade ni kwa nini anamsaidia hivi. Ajibade akamwambia Amaka yeye ni mtu mwema sana, pia yeye ni mchangamfu na ndio maana anamsaidia. Amaka akamwelewa Ajibade. Baada ya hapa Ajibade akaondoka zake. Amaka na yeye akaenda kwenye meza ambayo Ajibade alikuwa amekaa. Hapa bidada akagundua kwa mwamba ameacha saa yake. Amaka akachukua hii saa na akajaribisha kumuita mwamba, ila ndo hivyo Ajibade hakumsikia kabisa. Siku hii baadaye Ajibade akakutana na Maureen. Hapa Ajibade anamwambia Maureen yeye ana plan ya kumfanya Amaka ahamie pale nyumbani kwake ila kwa karibu na mtoto wake. Maureen alivyosikia hivi bidada akashangaa sana, kisha akalipinga hili kwani wao muamini kabisa Amaka. Bidada anachomsia Ajibade amwambie kweli wote Amaka aache kumficha. Ajibade akamwambia Maureen ameacha saa yake pale kwa Amaka, na endapo bidada akirudisha basi atathibitisha kwa Amaka ni mtu mwema, hivyo ule ni mtego tu ambao Ajibade amempatia Amaka. Maureen yeye analalamika tu kwani hiyo saa ambayo mjomba amebetia ni saa ambayo yeye alimpatia zawadi. Ajibade anamtuliza Maureen na mwamba anasema alikuwa hana kitu kingine, hivyo akamwache saa. Maureen akamwelewa mwamba. Amaka na Debi wanaonekana wanapiga story huku akiwa na furaha kinoma. Debi akamwambia Amaka Ajibade alimpatia business card yake ambayo ina address ya sehemu ambayo ofisi yake ipo, hivyo kesho mapema kabisa aipeleke saa yake. Amaka akakubali, na kweli kabisa siku iliyofuatia Amaka akapeleka saa ofisini kwa Ajibade. Ajibade akamshukuru sana Amaka. Mjomba aliweka mtego na mtego wake hujatiki. Mwamba akamwambia Amaka anataka ampeleke kwenye restaurant moja hivi ili wakapate lunch pamoja, na hii itakuwa ni kama shukrani tu kwa bidada kurudisha saa yake. Amaka akakubali, na kweli kabisa baada ya muda walionekana tayari wapo restaurant ambayo ni kishua kinoma. Hapa Ajibade akamuuliza Amaka kama angependa kufanya kazi hapa. Amaka akashangaa sana, kisha bidada akasema ndiyo. Ajibade akamwambia Amaka hii restaurant inamilikiwa na rafiki yake na chifu wake msaidizi ameacha kazi, hivyo atamuunganisha Amaka ili aanze kufanya kazi hapa na atalipa mshahara wa kutosha na sema kuishi atapatiwa. Amaka akafurahia sana, kisha bidada akamshukuru Ajibade kwani tangia wamekutana mjomba amekuwa baraka kwao. Ajibade yeye anafurahia tu kwani mjomba anafanya hivi kwa lengo lake mahususi. Baadaye Amaka anaonekana tayari amesharudi nyumbani. Debi na yeye anaingia hapa. Amaka akamwambia Debi ana habari nzuri ambayo anataka kumpatia. Debi akauliza ni habari gani hiyo? Amaka akamwambia Debi amepata kazi ambayo atakuwa analipwa mshahara mnono sana na pia atapewa makazi. Debi akafurahia sana kwani siku sio nyingi maisha ya rafiki yake pamoja na mtoto wake yanaenda kubadilika. Upande mwingine huku Ajibade anaonekana ndio anafika nyumbani kwake, huku anamkuta Maureen akiwa anamsubiria. Bidada akamuuliza Ajibade kama tayari ashamwambia ukweli wote Amaka kuhusu hawa watoto. Ajibade anasema hajamwambia, pia amemtafutia kazi na sehemu nzuri ya kuishi na hiyo kazi ataianza baada ya wiki mbili. Maureen akamwambia Ajibade anacheza na moto. Ajibade anachokisema sio kila mara moto una uharibifu, sometimes moto huwa unafanya mambo mazuri kama vile kupika. Mjomba anampuza Maureen kinamna fulani hivi, na ili swala Maureen hapendezi nalo kabisa. Hapa Maureen akamwambia Ajibade wakae hapo na angalia movie pamoja. Ajibade anasema leo amechoka sana, hivyo anaenda kupumzika. Mwamba akaenda chumbani na kumwacha Maureen akiwa analalamika. Bidada anashindwa kuelewa ni kwa nini Ajibade anamwendekeza huyo Amaka. Mjomba Ajibade yeye akaenda chumbani kwake na pa mwamba anazungumza na picha ya marehemu mke wake. Mjomba anasema endapo mke wake angekuwa hai basi angepata njia nzuri ya kuzungumza na Amaka juu ya hili swala, kwani yeye ameshindwa kabisa.
Muda huu huu Dr. J anampiga simu Ajibade. Ajibade akapokea na Mwamba akamwambia Dr. J bado anatafuta sample kwa ajili ya DNA na akifanikiwa kuzipata basi atampatia. Dr. J akamwelewa Ajibade. Okay, sawa. Siku nyingine tena Amaka na Chioma wanaonekana wapo ofisini kwa Ajibade wanamsubiria. Maureen anaingia hapa na bidada anauliza kama wao ndio watu ambao yeye wanafikiria kichwani mwake. Amaka akamwambia Maureen na wao hawajui Maureen anafikiria kina nani. Maureen akalipotezea hili, bidada akachukua file ambalo alikuja kulichukua huko, kisha yeye akaondoka zake. Amaka na mtoto wake wao wanashindwa kabisa kumwelewa Maureen. Muda huu huu Ajibade anaingia hapa na Mwamba anashangaa sana kumuona Amaka amekuja na mtoto wake. Amaka akasema Chioma amefunga shule, pia bwana mdogo aliomba aje muone huyo mtu ambaye anabadilisha maisha yao. Ajibade akamwelewa Amaka. Hapa Chioma akamsalimia Ajibade. Ajibade anajisemea moyoni, Chioma ana macho kama ya mke wake. Kisha Mwamba akakaa chini na kumwambia Amaka kile chumba ambacho walitegemea atakipata, huyo mtu ambaye alikuwa anataka kuhama ameongeza mkataba, hivyo wapo kwenye progress ya kumtafutia chumba kingine. Amaka akasema hataweza kuanatokea nyumbani kwake kila siku, kwani nyumbani kwake ni mbali sana na yeye atakosa kabisa muda kukaa na mtoto wake. Ajibade akamwambia Amaka hilo analielewa, pale nyumbani kwake ana nyumba ya nje, hivyo kama Amaka atapenda basi akaishi pale, huku wao wakiwa wanaendelea kumtafutia nyumba. Amaka akakubali na bidada akamshukuru sana Ajibade, kwani mjomba ni mtu mwema kinoma kwao. Wamba fahamu kabisa kwa mjomba ana nia yake ambayo anataka kuifanya kwao. Baada ya hapa Amaka akarudi nyumbani kwake na kumaliza hili Debi. Debi akamwambia Amaka hii ni hatari, kwani hawamwamini Ajibade. Amaka akasema Ajibade anaonekana ni mtu mwema, hivyo wasio na mashaka naye. Debi akamwelewa Amaka na hapo akaanza kusherekea, kwani final Amaka amepata kazi nzuri sana na pia amepata makazi. Debi yeye anamtania tu rafiki yake. Siku iliyofuatia tunamwona mfanyakazi wa Ajibade akiongea na Maureen. Maureen anamuuliza huyu bidada kama wameshafika huko. Mama akasema bado hajafika. Maureen akamwambia huyu mfanyakazi yeye ndio amtafutia hiyo kazi, hivyo au anampatia ripoti zote ambazo zinaendelea hapo nyumbani. Mama huyu akakubali, na muda huu huu baada ya bidada kukata simu, Amaka na mtoto wake na wao wanaingia hapa. Mama huyu akapokea na kuelekeza kwenye nyumba ambayo watakuwa wanaishi. Pia mfanyakazi huyu akamwambia kina Amaka wasiharibu kitu chochote. Mama huyu anaongea huku akiwa anaonekana ana hasira kabisa, ikiashiria hili halijampendeza hata kidogo. Na baada ya kumaliza kuzungumza, bidada huyu akasipa zake. Chioma akamwambia mama yake mfanyakazi hajawapenda. Amaka akamtuliza Chioma, kisha wakapiga goti na kumshukuru Mungu kwa hili ambalo amewapatia kwa siku ya leo. Kesho yake Amaka na mtoto wake wanaonekana wanafanya usafi. Ajibade na yeye anakuja hapa. Chioma akamkimbilia Ajibade kisha akamkumbatia. Ajibade anaomba msamaha kwani jana alishindwa kabisa kuja kuona kwa vile alikuwa busy sana. Amaka akamwelewa Ajibade. Adesua na yeye anakuja hapa. Bwana mdogo anamuuliza baba yake hao na kina nani? Ajibade akamwambia mtoto wake huyu ni Amaka pamoja na mtoto wake ambaye anaitwa Chioma na watakuwa wanakaa kwenye nyumba yao ya nje. Adesua akamuuliza baba yake ni kwa nini hakumwambia haya yote, kwani alishamwahidi kwa ile nyumba ya nje hatoipangisha. Adesua yeye amemandi kinoma, na hapa bwana mdogo akaondoka zake. Ajibade yeye anaomba msamaha kwa tabia mtoto wake ambayo ni mbaya sana. Amaka akamwelewa Ajibade. Ajibade akasema anakuongea na mtoto wake. Mjomba akasepa zake. Chioma yeye anamwambia mama yake kwenye hii nyumba watu wote wapende kasoro Ajibade. Amaka akamtuliza mwanaye na akamwambia asiseme hivyo tena. Chioma akamwelewa mama yake. Siku hii jioni Amaka na mtoto wake wakampeleka chakula Ajibade. Ajibade akawashukuru sana, kisha akamwita mfanyakazi wake na akamwambia akamwekea hiki chakula. Bidada akakubali, kisha akaenda jikoni. Ajibade akamuuliza Chioma kama anataka kwenda kucheza na Desua. Chioma akakubali na mfanyakazi akampeleka ndani. Na huku chumbani mfanyakazi anamwambia Desua asifanye ujinga wake, kisha yeye akasipa zake. Hapa Chioma ako na ratiba ya Desua. Bwana mdogo akataka kuishika, ila Desua akamwambia asishike vitu vyake. Bwana mdogo hata kishobo kabisa. Huko sitting room Ajibade anaonekana yupo na Amaka. Mwamba anamuuliza Amaka kama ameshafanikiwa kupata shule kwa ajili ya Chioma. Amaka akasema bado hajapata na bado anatafuta. Ajibade akamwambia Amaka Chioma anaweza kwenda kusoma shule moja na Adesua na yeye atamlipia ada. Amaka aliposikia hivi bidada akashangaa sana, kisha akamuuliza Ajibade ni kwa nini anamsaidia kiasi hiki, kama kuna kitu chochote ambacho yeye anakitaka basi aseme na yeye atampatia. Ajibade anasema yeye anafanya hivi kwa moyo safi tu. Amaka akamshukuru sana Mwamba. Bidada amemkumbatia Ajibade na mfanyakazi anakuja hapa. Amaka chap kwa haraka akamwachia Ajibade. Mfanyakazi akamwambia Ajibade muda wa Deso kulala umeshafika. Ajibade akamwelewa. Hapa akamwambia mfanyakazi yeye na Amaka tayari wameshamaliza kuongea, hivyo akamwita Chioma. Mfanyakazi huyu akakubali, kisha akaenda kumwita Chioma na baadaye Amaka anaonekana yupo na Chioma. Hapa Chioma anamuuliza Amaka inawezekanaje kutengeneza urafiki na mtu ambaye hataki kabisa hata kumwangalia usoni. Amaka yeye anambembeleza Chioma na Akamwambia yani kama jua popote endapo anaangaza, hivyo asimchoke Adesua, yeye aendelee kuangaza na Adesua atamwelewa. Chioma akamwelewa mama yake. Sasa final siku ya kufungua shule tayari imeshafika. Amaka na Chioma wanaonekana wanamsubiria Adesua ili aondoke naye. Adesua na baba yake na wao wanakuja hapa. Adesua akamuuliza baba yake nini kinaendelea. Ajibade akamwambia Adesua Amaka anaanza kazi leo, hivyo atamwacha njiani. Pia Chioma amehamia kwenye shule ambayo Adesua anasoma. Adesua aliposikia hivi, bwana mdogo akamani kinoma, kwani kabla ya yote baba yake angemwambia, ila hajafanya hivyo. Hapa Adesua akasipa zake. Ajibade na kina Chioma na wao wakamfuata. Siku nyingine tena Ajibade anaonekana ametembelewa na Dr. J. Mwamba ameleta majibu ya DNA. Ajibade alipoyafungua huku akathibitisha kuwa ni kweli kabisa kwa Chioma ni mtoto wake, ila Mwamba anamwambia Dr. J hataki kumpoteza mtoto hata mmoja, yeye anawataka hao wote. Kuna Adesua na yeye alishamzoea, hivyo hawezi kumwacha aondoke. Dr. J akamwambia Ajibade hatuweza kupoteza hili jambo, litaisha vizuri kabisa. Ajibade akamwelewa Dr. J na Dr. J akamwaga Ajibade, kisha yeye akasepa zake. Siku iliyofuatia Ajibade anaonekana yupo restaurant na hapa Amaka anamwandalia madiko huku anapiga story. Bidada anamshukuru Ajibade kwani Mwamba amekuwa mtu mwema sana kwao. Na baada ya kumaliza kupiga story, Amaka akasema yeye anaenda jikoni. Ajibade akamwelewa, na muda huu huu Morena yeye anaingia hapa. Bidada akakaa na Ajibade kisha akamuuliza Ajibade kama anampenda Amaka. Ajibade anasema Amaka ni mcheshi sana na muda mwingi anamfanya cheke, na yeye akumbuke kabisa ni lini alicheka kiasi hiki tangia mke wake afariki. Maureen yeye anazidi kumaindi. Hapa bidada akaanza kumlaumu Ajibade kwani yeye amekuwa akimsapoti tangia mke wake afariki, lakini Mwamba hamuoni kabisa. Bidada anamtaka Ajibade, ila ndo hivyo Mwamba hana hisia naye. Hapa Maureen akalalamika sana kwani amepoteza miaka 8 kumwangalia Ajibade, ila bado Mwamba havutii naye. Maureen akafoka sana, kisha baada ya hapa bidada akasepa zake. Siku hii hii Ajibade anaonekana ametoka kuwachukua kina Chioma shuleni. Hapa Ajibade anasema Amaka amemwambia kwa leo atachelewa kurudi nyumbani na amemruhusu Chioma wakale naye. Chioma akasema hiyo idea sio nzuri. Ajibade akamtuliza Chioma na akamwambia Adesua ni mtoto mzuri, hivyo asimwogope. Chioma akakubali. Na baadaye jioni Ajibade pamoja na watoto wake wanaonekana wanapiga msosi huku wanapiga na story, na hapa watoto hao wakagundua kuwa na siku moja kuzaliwa. Chioma yeye anaongea vibaya mno, Adesua yeye yupo kimya, na hapa bwana mdogo akasema ameshashiba, hivyo akainuka na kuondoka zake. Na baadaye kabisa Ajibade akamfuata mtoto wake ili aongee naye, ila huku akakuta Adesua tayari ameshalala. Hapa Ajibade akamfunika vizuri, lakini ukweli ni kwamba Adesua jalala, bwana mdogo hataki tu kuongea na baba yake. Ajibade baada ya kutoka hapa, mjomba akaenda kuongea na Amaka. Adesua yeye alikuwa bado hajalala, hivyo akaanza kula chabo na kusikiliza haya mazungumzo ambayo Ajibade anazungumza na Amaka. Hapa Ajibade anamwambia Amaka amekuwa akishindwa kabisa kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa Adesua, kwani amekuwa busy sana, hivyo anaomba Amaka kwenye birthday ambayo inafuata basi yeye ndiye andae kila kitu, kwa maana wanashia siku moja kuzaliwa. Amaka akakubali, ila bidada akamwambia Ajibade kuna kitu ambacho anataka kumwambia. Ajibade akamruhusu na akamwambia awe huru aseme kitu chochote. Amaka akamwambia Ajibade namna anavyoishi na Adesua sio vizuri, kwani anamtenga sana. Kwa mfano kuhusu wao kuja hapa alitakiwa amwambie Adesua, ila yeye hakufanya hivyo. Na swala la Chioma kuna shule moja na Adesua pia alitakiwa amwambie, ila Mwamba hakufanya hivyo pia. Bidada anasema watoto huwa wanawapenda watu ambao wanawajali. Ajibade yeye baada ya kusikia hivi, mjomba akamaindi kinoma, na pa Mwamba akamwambia Amaka hawezi kumwambia kila kitu mtoto. Ajibade anachokisema Chioma yeye huwa anaropoka ropoka ovyo tu, kwani mama yake amempatia uhuru wa kupitiliza, na hayo sio malezi mazuri. Amaka na yeye akamaindi hapa, wajomba wakarushiana maneno, kisha Amaka akaingia ndani. Hapa kila mmoja alikuwa anamtetea mtoto wake, na hili tukio lote Adesua yeye alikuwa analichora tu. Sasa siku iliyofuatia Amaka anaonekana anampeleka Chioma shuleni, na hapa wanawahi basi. Adesua yeye anamuuliza baba yake amemfanya nini Amaka, kwa maana leo hapo nao. Bwana mdogo akiwa anaongea hapa akamwona Amaka, hivyo akamwambia baba yake awachukue. Ajibade akasimamisha gari na akamwambia Amaka apande kwenye gari. Amaka akakataa, Adesua akawalazimisha na finally akakubali. Leo hii Adesua ameongea vizuri sana na Amaka. Hii inaashiria kwa bwana mdogo amebadilika na sasa ameshakubali kina Amaka. Siku hii baada ya Amaka kufika kazini, mtu wa kaunta akamwita na akampatia maua. Amaka akauliza yanatokea wapi? Bidada akasema hata yeye afahamu. Amaka akachukua kimemo ambacho kipo kwenye haya maua kisha akakisoma, na hapa akagundua ni Ajibade ndiye ambaye amemlia maua. Amaka akafurahia sana, kisha bidada akaenda kupiga simu Ajibade na kumshukuru, kwani yeye ndio binadamu wa kwanza kumpatia haya maua tangia azaliwe. Hapa wawili hawa wakasameana na yale yalitokea jana wakayamaliza. Sasa wakati Ajibade akiongea na Amaka, Maureen anaingia hapa na bidada akamkuta Ajibade akiwa na furaha kinoma.
Ajibade yeye akakausha hapa, akafanya kilichomleta humu, kisha yeye akasipa zake na kumwacha Ajibade akiwa bado anaongea na simu. Baadaye usiku Ajibade akaenda tena nyumbani kwa Amaka, na hapa wawili hao wanaonekana wanazungumza huku akiwa na furaha kinoma. Na leo hii Ajibade akarusha kamba kwa Amaka, ila Amaka akasema bado ni mapema sana, hivyo endelee kusubiria kwanza. Ajibade akakubali. Amaka akamuuliza Ajibade mke wake alifariki kutokana na nini? Ajibade anasema kipindi ambacho mke wake alikuwa amekaribia kujifungua akapewa taarifa kwa mama yake anaumwa huko kijijini kwao, na hapo mke wake akataka kwenda kumwona mama yake. Ajibade anasema alimkataza sana kwenda huko, ila mke wake alikatakata kata akalazimisha, na yeye akamruhusu kwenda, lakini akiwepo njiani bidada akaanza kuumwa na kutoka na damu. Mama anasema akampeleka kwenye hospitali moja hivi ambayo ilikuwa karibu na hapo, na huko mke wake akafariki na mtoto akasurvive. Hii story ikamhuzunisha sana Amaka. Ajibade anasema ndio maana anamkataza mtoto wake kufanya vitu vingi ili asipatwe na shida yoyote. Mama anasema endapo angemkataza mke wake asiondoke, basi haya yote yasingetokea. Amaka akambembeleza Ajibade, kisha baada hapa wamba wakaagana na Amaka akaingia ndani. Na siku iliyofuatia asubuhi Ajibade akaenda kumwamsha mtoto wake, na hapa mwamba anaomba msamaha kwani hakuna muda kabisa wa kukaa na mtoto wake. Adeswa akamsamehe baba yake. Ajibade akachana ratiba ambayo alimwekea Adeswa ili na yeye awe huru. Adeswa akafurahia sana, baba na mtoto sasa tayari wameshapatana. Pia Ajibade amemwahidi mtoto wake atakuwa anamwambia kila kitu. Upande mwingine huku Debi anaonekana amekuja kumtembelea Amaka. Amaka ameshamhadithia Debi kumuhusu Ajibade. Debi akamwambia Amaka kama anampenda kweli basi amkubalie. Amaka akakubali. Na siku hii jioni Amaka na Ajibade wakaanzisha rasmi mahusiano yao. Na siku iliyofuatia familia hii ikamwambia watoto wao kwa wao wana mahusiano. Madogo hao wakafurahia sana, ila wao hili walikuwa wanalijua tangia siku nyingi, ni vile tu waliamua kufunga. Kesho yake tena Ajibade akamtambulisha mfanyakazi kwa Amaka kwa kuanzia sasa Amaka ni mchumba wake, hivyo awe anatii kila kitu ambacho Amaka anamwambia. Mfanyakazi huyu akakubali, na baada ya Ajibade pamoja na Amaka kutoka nje, mfanyakazi huyu akampiga simu Maureen na kumweleza kila kitu ambacho kimetokea hapa. Maureen akamwelewa mfanyakazi. Siku iliyofuatia Ajibade anaonekana yupo kazini na Maureen, na hapa wawili hawa wanagombana. Maureen alitegemea kwa Ajibade atamuoa yeye kwa vile alikuwa anamwangalia muda wote kipindi ambacho mke wake amefariki, ila mambo yameenda kinyume. Bidada anamwambia Ajibade anajua kabisa kwa mwamba anafanya hivi ili amchukue mtoto wake kwa Amaka alafu amwache. Ajibade akasema sio hivyo, yeye anampenda kikweli kweli Amaka. Maureen akazidi kuhuzunika, ila ndo hivyo, bidada hana la kufanya, inabidi akubali tu. Na final siku kuzaliwa kwa Chioma pamoja na Deswa inafika. Mabinti hawa wanatimiza miaka 9 na hapa wanasherehekea huku akiwa na wazazi wao. Maureen na yeye anakuja hapa huku akiwa na zawadi kwa ajili ya Deswa. Watoto hawa wakafungua hii zawadi ambayo Maureen ameileta, huku wakakuta bahasha. Madogo hawa akiwa wanashangaa, Maureen akamwambia ndani ya bahasha kuna majina ya wazazi wao kweli. Ajibade akashangaa sana, kisha mjomba akachukua hiyo karatasi. Maureen yeye akaanza kuropoka. Bidada anasema Chioma ni mtoto wa Ajibade na mwamba ameligundua hili swala kwa muda mrefu sasa, ila ndo hivyo hajamwambia Amaka kwani ana plani ya kumnyang'anya Amaka huyu mtoto. Amaka na yeye alivyosikia hivi, bidada akashangaa sana, kisha akamuuliza Ajibade kama yeye anasema Maureen ni ya kweli. Ajibade akasema ni ya kweli. Amaka akashangaa sana. Maureen akawasha moto kutosha, na alipoona moto umekolea yeye akasipa zake. Adeswa akaanza kumlamba baba yake kwani alimwahidi hatomdanganya tena, ila mwamba amemdanganya. Ajibade yeye anajitetea tu, ila mwamba hakueleweka. Amaka yeye akaenda kupaki nguo zake ili kesho asubuhi mapema kabisa wasepe. Bidada analia kwani ukweli ambao amesikia hapa ni mchungu sana, na yeye hataki kukubali. Anachokisema Chioma ni mtoto wake na kuna kitu ambacho kinaweza kubadilisha hilo. Na kesho yake asubuhi ni mapema kabisa watoto hao wakaagana na Amaka akaondoka na Chioma. Adeswa akabakia hapa na baba yake. Amaka na Chioma wao wakarudi tena nyumbani kwa Debi. Hapa Amaka analia kwa uchungu sana juu ya kitu ambacho kimetokea. Debi yeye anabembeleza Amaka na hata anamwambia hakuna mtu ambaye alipanga haya kati yao, hivyo amsamea Ajibade, kwani hata endapo angemwambia mwanzoni isingebadilisha kitu chochote. Amaka yeye analia tu. Siku iliyofuatia Amaka anaonekana tunarudi nyumbani, bidada ametokea kazini. Chioma na Debi wakamwambia Amaka Adeswa anaumwa sana na yuko hospitalini, baba yake amewapigia na anawataka waende huko ili wakamwangalie. Amaka akakubali, na hapa mama na mtoto wake wao wakasipa zao. Ajibade yeye yuko hospitalini anamwangalia mtoto wake. Dr. J akamwambia Ajibade inabidi wampatie Adeswa dawa, lakini shida hiyo dawa ipo very strong na bwana mdogo amekataa kula. Ajibade akamuuliza daktari wafanye nini sasa. Dr. J akamwambia Ajibade amwite Amaka kama Adeswa alivyoagiza. Ajibade anasema amejaribu kufanya hivyo ila Amaka Hataki kumwelewa. Muda huu huu Amaka anaingia hapa, bidada anauliza nini kinaendelea. Dr. J akamwambia Amaka Adeswa ana allergy na samaki na amekula samaki na ndio maana yupo kwenye hii hali. Amaka yeye akaanza kumzingua Ajibade, na hapa anamuuliza ni kwa nini ameruhusu mtoto ale samaki na anafahamu kabisa kwa bwana mdogo ana allergy nao. Ajibade anasema yeye hakumpatia, Adeswa mwenyewe amejichukulia kipindi ambacho yeye hakuwepo. Amaka akamuuliza Ajibade mfanyakazi alikuwa wapi? Ajibade akamwambia Amaka mfanyakazi ameacha kazi. Hapa Amaka akatulia na akaendelea kuzungumza na mtoto wake. Na kesho yake mapema kabisa Adeswa anaonekana tayari amesharudi nyumbani. Kwa sasa bwana mdogo anaendelea vizuri, na hapa anamwambia Amaka abakie hapa ili washerehekee pamoja Christmas, kwani zimebaki siku 3 tu. Amaka akamwambia Adeswa hawezi kubaki hapa, ila atakuwa anakuja kila siku kwa ajili ya kumwangalia. Adeswa akamwelewa Amaka, kisha akamwomba akamchukulia taulo lake kule bafuni. Amaka akakubali na bidada akaelekea bafuni. Adeswa akashuka kitandani kisha akafunga mlango wa bafuni ili Amaka asitoke, kisha yeye akakimbia. Ajibade na yeye anaonekana yuko chumbani kwake anapiga kazi. Chioma anakuja hapa na bwana mdogo anamwambia Ajibade Amaka amedondoka bafuni kule kwa Adeswa. Ajibade akatoka mbio mbio na kwenda kuangalia nini kimetokea, ila hawa watoto wakafungia humo chumbani. Watu wazima wanalazimishwa kuzungumza na kumaliza tofauti zao. Ajibade akaanza kuomba msamaha kwa Amaka, ila Amaka hakumwelewa. Hapo akaona barua ambayo hawa watoto wameandika. Barua hii inamtaka Amaka pamoja na Ajibade wapatane. Pia Adeswa anasema hii ilikuwa ni plani yao. Adeswa humkiti chochote na Dr. J alikuwa anajua kila kitu. Lengo lao ilikuwa ni kuwakutanisha Amaka na Ajibade ili wazungumze na wamalize tofauti zao. Ajibade na Amaka wakashangaa sana, na siku hii wawili hawa wakalala humu ndani, na asubuhi ilipofika wakaendelea pale pale walipoishia. Ajibade anamwomba Amaka amsamehe kwani yeye hakupanga haya yote. Amaka akamwelewa mwamba, ila bidada ana huzuni sana. Na baada ya siku kadhaa kupita, final siku ya Christmas inafika. Ajibade anaonekana anasherehekea na familia yake. Familia hii imeshaungana na sasa wanapendana, na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Hiyo imekuwa ni good time sana kuona kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hivyo nikushukuru sana muda wangu wa nguvu, ila kabla sijaondoka nikwambie, kama ndio mara yako ya kwanza unakutana na hii channel, basi ujishelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu napozika hapa. Pia pale Instagram mimi naitwa Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Mwana kabisa ninazungumza hapa, mimi naitwa Dullekid. Asante na kwaheri. Have a good time. Enjoy. Bye bye.